أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katusunia katika siku ya Ijumaa tusome Suratul Kahfi. Na ndani ya Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu kaeka stori nne ndani yake ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataka tujikumbushie kile Ijumaa hizo stori ambazo ni nne. Na stori ya tatu ni stori ya Nabii Musa alaihi salam kwenda kusoma, stori ya kipekee kabisa, safari ya Nabii Musa ya kipekee kabisa. Na sehemu nyingine kwenye Qur'ani Nabii Musa ama afanya mazungumzo na Firauni ama afanya mazungumzo na Bani Israeli, lakini si kwenye stori hii ambayo Mwenyezi Mungu atuelezea. Hii stori ni stori ya kipekee kabisa, na hichi ambacho anakwenda kusoma hata kwenye kitabu cha Taurati ambacho kapewa, basi hakimo kwenye kitabu ambacho kapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mafundisho haya yanakwenda kupewa ni mafundisho ya kipekee kabisa. Na alitoka yeye pamoja na mwanafunzi wake kipenzi kabisa katika Banu Israel, katika wanafunzi wake wa Banu Israel ambaye ni Yusha ibn Nun. Wakafuatana pamoja, na Mwenyezi Mungu alishampa dalili kwamba mpaka wapi watakwenda kumkuta huyo mja ambaye anataka kwamba ende akasome kwake yeye. Na Mwenyezi Mungu pia amuelezea huyo mwalimu wa Nabii Musa muda huo, amwambia fawajada abdan min ibadina. Nabii Musa pamoja na Yusha ibn Nun walimkuta, wote walimkuta mja miongoni mwa waja wetu. Si kwamba labda Mwenyezi Mungu kamuelezea ni mtu mwenye elimu au labda ana nafasi fulani, kwamba na elimu alionayo basi ni mja miongoni mwa waja wangu. Kwamba mtu anatakiwa kwamba hata awe na elimu kiasi gani, basi atakiwa asijisahau kwamba yeye ni mja wa Allah, atakiwa asijisahau kwamba yeye kwa Mwenyezi Mungu ni mtumwa. Japo kwa kwenye hadithi yamekuja majina kwamba ni Hadhiri, mwalimu ni Khidri, hadithi nyingine, lakini Mwenyezi Mungu hakumtaja kwa jina. Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba ni abda min ibadina, ni mja miongoni mwa waja wetu, kwamba ni mtumwa miongoni mwa watumwa wangu, kwamba huyo ambaye Hadithi zinamzungumzia kwamba ni Khidri. Na Nabii Musa alayhi salamu akamwambia, hal attabiuka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, kwamba hivi naweza kukufuata? Maanake Nabii Musa alijua kwamba hii elimu si ya kwenye daftari, kwa sababu elimu ya kwenye daftari mimi ninayo. Hakumwambia kwamba hal tuallimuni, utanifundisha kwamba nitoe daftari hapa tusome, nikae darasani kwako tusome. Hapana, hal attabiuka ala an tuallimani, kwamba naweza kukufuata, kwamba lazima nifuatane na wewe ndo somo hili nilipate. Na jibu ambalo mwalimu alimjibu akamwambia, lan tastatia maiya sabra, kwamba hutokuwa na subra, hutokuwa na subra, hutoweza kusubiri kwa yale ambayo utayaona. Na Nabii Musa hakumwambia kwamba wajua mimi nani, kwani mimi nazungumza Mwenyezi Mungu alafu natumwa kwa mtu ambaye ni mkorofi, ambaye ni Firauni. Mimi natumwa kwa Beni Israeli ambao ni watu watukutu sana, watu wakorofi sana, alafu anaambia mimi sina subra. Hakumwambia maneno yote yale, akamwambia satajiduni insha Allahu sabira, kwamba insha Allah Mungu akipenda utanikuta nikiwa ni mwenye kusubiri, kwa sababu ataka elimu kajishusha. Hakumweleza kwamba yeye ni nani. Na wakaanza safari, walikuwa ni sehemu ya beach, sehemu ya fukwe. Wakatembea sehemu ya fukwe, wanatembea Nabii Musa pamoja na Khidri, ikapita mashua, wakaomba lifti kwamba wao wachukuliwe na wale watu wa mashua. Na hapa kuna funzo kwamba huyu ana elimu Nabii Musa alayhi salam ya kitabu, na huyu mwingine ana elimu, lakini hawana manake hata pesa labda ya kupanda boti. Wao waliomba lifti, na wale watu wakaona kwamba hawa ni watu wazuri, wakawaruhusu kupanda. Wakaenda safari yao, kukaribia kufika, Khidri akachukua kitu akalitoboa jahazi, na maji yakaanza kuingia kwenye jahazi. Watu waliomo mule wachukua, kila mwenye chombo achukua chombo chake, manake na kutoa maji. Na Khidri akamwambia Nabii Musa, tuteremke si. Nabii Musa akamwelekea mwalimu wake akamwambia, akharaktaha liturika ahlaha, umelitoboa, umeliharibu jahazi ili upate uwazamishe wale watu wake. Na yeye akamwelekea akamwambia, alamu akul innaka lan tastati'a man sabra, hivi sikukwambia kwamba wewe hutakuwa na subra, kwamba utayaona mambo yatakuwa huyafahamu na utashindwa mwanake kusubiri kwa mambo hayo. Akamwambia basi usinichukulie, nisamehe kwa hili, tuendelee na safari yetu. Lakini hapa pia angalia kwamba wao wametendewa wema na watu wa boti, lakini malipo waliolipa wao ni kulitoboa boti. Mfano labda mtu una chombo labda cha maringi mawili au nne, akakusimamisha njiani ukampa lifti, alafu akwambia mimi niteremshe hapo. Kalipofika pahali wamteremsha, ana kisu akatoboa mpira. Manake ile shukrani ya ile kwamba umemsaidia yeye kakulipa ambalo ni baya. Akamwambia basi, Nabii Musa akamwambia Khidr, usinichukulie kwa ile, tuendelee na safari yetu. Wakaendelea kufika mbele kabisa, wakuta kuna watoto wanacheza, akamchukua mmoja akamsokoa kichwa akamuua. Nabii Musa ile hajazoea, kwa sababu kwenye kitabu chake kimemweleza kwamba kuua haifai, na kule kwenye boti, kwenye mashua ile pale, kajua kwamba kufanya dhulma haifai, na mtu akikutendea wema utakiwa na wewe mtendee wema. Sasa mambo ya ajabu anaona kwamba afanya kinyume na kitabu chake. Akamwambia, akatalta nafsan zakiyata bighairi nafsi, hivi waua mtoto hajafanya chochote, hana makosa yoyote, siye kumjua hatumjui, basi uenda kumchukua mtoto kwamba wewe unataka kumuua. Akamwelekea tena akamwambia, alam aqul laka innaka lan tastati'a maya, hivi wewe sikukwambia kwamba hutoweza, maanake hutokuwa na subra ya kufuatana na mimi, sikukwambia? Na kauli ya mwanzo alisema alam aqul innaka, lakini kauli ya pili imeongeza uzito, alam aqul laka innaka lan tastati, yani wewe sikukwambia kwamba manake hutoweza kufuatana na mimi kwa haya matukio ambayo utaweza kuyaona. Na akamwambia kwamba in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahib, kama nitakuuliza chochote baada ya hili basi una kila nini ya kutonifuatana tena nami, usifuatane tena na mie. In case kwamba nitakuuliza tena lingine lolote, basi usifuatane tena na mie. Na hapa pia manake upate funzo kwamba mtoto acheza na mwenzake, hajafanya kosa lolote, Lakini yeye kenda kumuua. Na kwenye maisha yako atakuja watu, mbona huyu sijamuudhi, mbona huyu sijamkera, mbona mimi nashughulika na maisha yangu, alafu yeye anakuja anakukera kwenye maisha yako na wala hujamfanya lolote lile. Wakaendelea mbele na safari, wakaingia katika mji. Kwenye ule mji wakaomba chakula hawakupewa, wakaomba maji wakafukuza, hata na milango wakafunga. Jamani, kuna kisima wapi karibu? Hawakutaka manake hata kuwajulisha. Watoka kwenye ule mji kuna ukuta mkubwa kabisa. Ule ukuta ulikuwa tayari waanza kulia mlio ambao wataka kuanguka. Khidr akamwambia Nabii Musa, akamwambia kwamba tushughulikie ukuta, tusimamishe ili usianguke. Kwa hiyo wakafanya kazi ya kusimamisha ukuta. Nabii Musa kachoka taabani, huko kwenye maswali kwenye kichwa chake ajiuliza maswali tele ya matukio yaliyotoka nyuma. Akamwambia basi si bora tuombe chochote tu hawa ambayo tupate angalau pesa mbili tatu utaenda kutusaidia huko mbele. Akamwambia hadha firaku baini wa baini, kwa sababu wenyewe ulichora mstari kwamba nikija nikiuvuka tena huo kuna kila sababu mimi ya kutofuatana na wewe. Kwa hiyo na akamuuliza pia swali lingine kwamba si bora manake tuwaombe hao, manake huku wangeanguka wangeangukia nyumba zao, kwa na sisi tumewatendea wema fulani, si bora basi manake tuwaombe pesa kidogo itatusaidia labda kutafuta chakula mbele. Akamwambia hapa ndo mwisho wa safari yetu mimi nawe. Na akampa maelezo kwamba kwa nini kwenye boti ile, kwenye ile mashua alichukua kitu akaitoboa. Akamwambia kwamba ile mashua imemilikiwa na watu ambao ni maskini, na pale ndo ambapo wapata riziki yao, lakini kuna askari huko mbele wanakokwenda, kuna askari wa mfalme wanachukua kila jahazi ambayo ni nzuri. Kwa na ile ni nzuri, wakiiona kwamba haina dosari lolote wataichukua. Kwa hiyo nimeiharibu mimi kwa ajili kwamba wakiiona waona wale kwamba watoa maji wapate waiache. Wale maskini watawenda pale kupatengeneza ambapo wamepatoboa wapate kuendeshea maisha yao. Ndio maana mimi nikaitoboa. Ina maana nilikuwa nasababisha tatizo dogo ili kuwaepusha na tatizo ambalo ni kubwa kabisa ambalo litakuja baadaye. Hapa moyo wa Nabii Musa ukatulia baada ya kupewa tafsiri ya hili la mwanzo, kwa nini kwamba kienda kutoboa jahazi. La pili akamwambia yule mtoto ambaye alimuua, yule mtoto wazazi wake ni watu wenye imani sana, ni watu walioshika dini sana, lakini yule mtoto akikua, akiwa mkubwa, basi atakuwa ni mtoto mkorofi, atatoka katika dini, na itakuwa ni sababu ya wale wazee pia manake kumpenda yule mtoto wao, na wao pia imani yao kuharibika. Ndio maana yule mtoto nikamuua kwamba yeye atakwenda zake peponi, na wazee hii subra ambayo wapitia, basi na wao pia kwa subra hii Mwenyezi Mungu atakwenda kuwalipa pepo na watapata mtoto ambaye ni bora zaidi. Hivi tujiulize mimi na wewe, hivi wale wazee wa huyu mtoto wanaweza wakasema kwamba mtoto angekuwa mkorofi huyu, ndio maana Mwenyezi Mungu akamchukua? Hamna. Bila shaka itakuwa na msongo wa mawazo tu kwamba nani aliyetulia manetu kafanya kosa gani, nani aliyeudhi. Lakini laiti ile mtoto angekuwa akafikia umri wa miaka 20 akawa mkorofi kama ambavyo Khidri kasema, basi wenyewe wangesema tutamani tusingekuzaa, tutamani ungekufa hali ya kuwa mdogo, kwa sababu ya yale ambayo yamekuta. Ina maana kila ambalo latokea basi kuna picha ambayo ni kubwa ndani yake, kuna hikma ambazo ni kubwa ndani yake ambazo mimi na wewe kuzijua hatuzijui. Na linapotokea jambo fulani ambalo kwa sura ya nje kwamba linaonyesha kwamba ni baya, basi Mungu atuambia kwamba hilo kuna picha ambayo ni kubwa kabisa, kuna wepesi ambao ni mwingi kabisa, ambayo nyewe kujua hujui. Waweza kufikwa na jambo baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 ukajua kwamba hii kumbe kwa nini mimi nimekosa kazi ile, kwa sababu hii na hii. Laiti mie kwamba labda ningemuoa fulani au labda ningepata kazi fulani, kwamba ningekuwa kwenye tabu, ningekuwa mwenye shaka, afadhali kwamba nimekosa kitu fulani. Unaweza ukaja ukajua baada ya miaka 5 au baada ya miaka 10 unaweza ukaja ukatambua. Na unapopitia kipindi cha subra unaona kwamba unapata tabu. Subra si nyepesi kweli, kwa sababu ilikuwa ngumu kwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa ni ulul azmi, yani katika mitume ulul azmi mmoja wapo ni Nabii Musa, lakini mara nyingi ambiwa huna subra, nilikwambia kwamba hutakuwa na subra.
Kutokuwa na subra, aambiwa mara nyingi sana kwamba hatakuwa na subra. Na Mwenyezi Mungu amuelezea huyu Khidri, atuambia kwamba atainahu rahmatan min indina, tumempa huruma kutoka kwetu, waallamnahu min ladunna ilma, na tumemfundisha elimu kutoka kwetu. Kwanza kapewa huruma, halafu la pili kapewa elimu. Ina maana ile elimu imetawaliwa na huruma ambayo kapewa, kwamba kila anachokifanya basi kina huruma ndani yake. Na kutobolewa jahazi hakionyeshi kwamba ni huruma, kuharibu jahazi yote hakionyeshi kwamba ni huruma, kuua hakionyeshi kwamba ni huruma, lakini kwamba ndani yake ule ubaya ambao umekuja, basi ndani yake mna huruma kubwa na mna mpango mkubwa kabisa wa Mwenyezi Mungu ambao kaupanga. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika Suratul Nashrah hatuambia fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, kwa hakika pamoja na dhiki kuna wepesi. Mwenyezi Mungu kaanza na neno inna, kwamba neno la kutoa wasiwasi. Kwa hakika usiwe na shaka yoyote, usiwe na wasiwasi wowote. Inna maa, pamoja. Mungu hakusema inna ba'da al-usri yusra, kama si msemo wa Kiswahili wasema baada ya dhiki faraja. Mungu hakusema inna ba'da al-usri yusra, hakika baada ya dhiki faraja. Mungu asema inna ma'al usri yusra, pamoja na dhiki basi muna faraja. Kwamba dhiki kaifuatanisha pamoja, si kwamba dhiki yaja ikimaliza dhiki ndo faraja yaja. Ile dhiki ikija, ule ubaya ambao ukija, lile tatizo likija, Mungu kashalifuatanisha na wepesi ndani yake. Na lugha aliyotumia inna ma'al usri, usri tatizo kaliekea alif na lam, alif na lam al usri yamaanisha kwamba tatizo ni moja na tatizo walijua. Alif na lam kwamba tatizo ni moja, kwamba mtu akifukuzwa kazi mfano ajua kabisa kwamba mimi nimefukuzwa kazi, tatizo walijua. Lakini pia wajua kwamba tatizo pia lajulikana kwamba ni moja na tatizo lajulikana. Lakini hakusema inna ma'al usri al yusra, hakusema kwamba wepesi yusra, hakuwekea alif na lam. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba wepesi si mmoja, wepesi ni mwingi sana. Yaani tatizo moja likija lafuatana na wepesi mwingi sana. Waweza ukapata mlango mmoja ukafungwa, Mwenyezi Mungu akufungulia milango mitano. Waweza mlango mmoja ukafungwa, Mwenyezi Mungu akufunga mlango ule akufungulia milango 20 mengine. Inna ma'al usri yusra, kwamba kwanza yusra hakuwekea alif lam kwa sababu kwanza wepesi si mmoja na ni mkubwa sana, lakini pia hakuwekea alif na lam kwa sababu wepesi waweza ukaja mimi na wewe kujua hatujui, lazima tuutafute. Unapokuwa katika tatizo waangalia kwamba lini litamaliza tatizo, litaisha lini tatizo, kwa nini Mungu kaliruhusu? Yaani akili yako pengine huwaze kitu kingine isipokuwa tatizo lile, lakini Mungu akwambia pamoja na dhiki hiyo kuna wepesi ambao mwingi sana, na si baadaye nishakuletea hilo yani limekuja hilo na wepesi tayari nishaufuatanisha, na wepesi ni mwingi sana, na wepesi si lazima ujue wepesi kwamba waweza ukaujua na waweza kwamba usiujue, kwa sababu Mungu hakuwekea alif na lam. Kwa inna ma'al usri yusra. Na tofauti na msemo wa Kiswahili kwamba baada ya dhiki faraja, Mwenyezi atuambia kwa hakika, kwa hakika pamoja na dhiki muna faraja nyingi. Yaani ukitafsiri Kiswahili, ondoa shaka, usitie wasiwasi wote, kwa hakika pamoja na dhiki moja ikija, basi kuna wepesi mwingi ambao waja. Na kama Mwenyezi Mungu azisoma akili zenu, akili zetu kwamba una wasiwasi nalo, kwamba ikija dhiki yaje na wepesi, umetilia mashaka, kwamba ikija dhiki kuna wepesi mwingi, umetilia mashaka.
Basi narudia tena, inna ma'al usri yusra, kwamba kairejea mara mbili, kwamba azisoma akili zetu kwamba hivi kweli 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 kwamba ukijaa dhiki kuna wepesi ndani yake, kumaanisha kwamba kuna wepesi ndani yake. Mwenyezi Mungu arudia mara mbili ile ile, kumaanisha kwamba wepesi upo ni mkubwa na ni mwingi, kwamba tatizo ni moja lakini wepesi ni mwingi sana, naweza ukaujua, naweza usiujue, naweza ukaja ukaujua baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 kuleni. Kwa nini? Maana yake tatizo lile limekuja. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima atait wa qina sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayt tabarakta rabbana wa ta'alayt. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu yazidkum wastaghfiruhu yaghfir lakum wattaquhu yaj'al lakum min amrikum makhraja wa aqimus salat.